Kwenye magonjwa amemwingiza kwenye namna nyingine ambayo ni ya tofauti na binadamu wa kawaida. Inawezekana kila unapopita watu wakikutazama wanakuona kama binadamu wa kawaida. Hapana, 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 wewe sio binadamu wa kawaida, kwa sababu ndani yako unakaa ufalme wa Mungu, na mahali unapokaa ufalme wa Mungu, ujue mbingu hapa inashuka na inafanya mahusiano na huyo mtu. Sasa miliki yako inaweza kuwa imewahi kuchukuliwa, kila unapopita haionekani kama wewe ni miliki ya Bwana. Leo nitahakikisha unarudi tena kwenye asili yako ya uumbaji wa Bwana na unaanza kutawala tena. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Yako inaanza kufunguka. Unakaribia kuelewa unakoelekea. Sasa kuna wanaopambana na wewe kwenye ulimwengu wa roho, ambao Paulo anasema vita yetu sisi haipambani na watu wa mwilini tunaowaona. Maana kama unaona mtu ana kiwango kwenye mwili na ndani yake hamna Yesu, kuna mamlaka ya kimiliki ambayo imemtengeneza na kumweka mahali hapo. Unaponiona niko hapa ninayatenda mambo ya ajabu na ishara na ajabu, ujue kuna aliyenisuka na kunitengeneza kwenye namna hiyo. Ninapoanza kutembea, watu wanaweza kupambana mimi kwa namna wanavyoniona, kwa mwili huu, kwa umri huu, lakini ndani yangu kuna aliyekaa mwenye mamlaka elfu na elfu ambaye yeye ndiye anayesemaja wake kuyatenda na ishara na maajabu mahali hapa. Go. Bado.
Asante.
Mbona bado kusimama ulionao wa kupiga tu kelele?
Mafuta.
Kusimama bado, tulia kidogo. Anasema tunapoingia kwenye vita sisi tunapigana vita yetu, hatupigani na watu walio mwilini. It's just how unapokuwa unatembea unaona kuna mtu ametokea amejitutumua, usimwangalie vile unamuona kwenye uchovu alionao, usimwangalie vile unamuona na nguo yake ilivyochoka, usimwangalie vile anavyotembea kwa miguu na kiatu kimeisha. Hiyo sio siri ya nguvu ya mtu. Siri ya nguvu ya mtu iko ndani yake kuliko kile alichokibeba yeye. Kwa kile kikitambulika juu ya watu, wanaweza kusema inakuwaje tena hii mambo, inakuwaje tena hii mambo. Sasa ukiwa wewe umezaliwa na Mungu kwenye ulimwengu wa roho, kuna miliki ambayo inakutawala tofauti na miliki za dunia hii. Lakini ulipokuja kwenye dunia hii umekuta mtawala mwingine anayeitwa mkuu wa ulimwengu. Maana yake mtu anayetawala mifumo, systematic power. Yuko hapa duniani anatembea, yeye amesuka miundombinu yake ambayo wewe kama mwanadamu utajikuta unaingia kwenye mifumo ya dunia hii, hata kama hautaki inakulazimisha uingie. Kwa sababu mbinguni hakuna mambo ya kuweka kidole mahali ili upate msaada wa kiserikali. Mambo hayo ni mambo ya mifumo ya dunia hii, ambayo wale wote wanaotembea mifumo ya kuwafanya wana wa Mungu kuwa wana wa Ibilisi, wao wanaipendua na kuivunja na kuiharibu ili wana wa Mungu julikane wanaishi kwa jina la Yesu. Haleluya. Nisije nikwambie mwezi wangapi nilikuwa natabiri nikawatu waliojua miliki zao. Ndio. Hata usiyemtarajia atainuka atasema.
Yes.
I prophesy in the name of Jesus.
Go deeper.
Hata yule usiyemtegemea atainuka atasema.
Yes, yes, yes.
Hey! Mantala koshe
Hallelujah.
Urakana mabohera basina maala moshe teleles. Mababose bera akapana hesa ya malebe.
Ndio Bwana, ndio.
Remana yosa pamahandeles kamata.
Deeper, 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 man.
Bazabele shandena marabose kayaraba. Prophesy.
Prophesy, Daddy.
Hey!
Hey.
Let me tell you, I see something in the spirit.
Yes. Mm-hmm.
Spiritually, I see something about Tanzania.
Go deeper, Papa.
Let me prophesy. Basatala Babaya. New Tanzania, you are is beside of God.
Mm-hmm.
Oh, Tanzania mpya iko tu hapa jirani jirani tu hapa hapa tu jirani jirani hapa.
Ndio, ndio, ndio Bwana, ndio Bwana.
Yuko hapa tu jirani jirani.
Ndio, ndio, ndio.
Nimesikia kukataa kama vile Mungu anavyosema.
Mm-hmm.
Iwe vile vile kama Mungu anavyosema.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Falme tunazigawa. Tuanzie kwenye nchi.
Ndio.
Tuigawe. Tufanyeje?
Tuigawe.
Tuigawe. Angalau tuigawe. Mwamuzi wa nchi ni mimi, hakuna mwingine. Hapa majirani zao.
Ndio, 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 ndio.
Kiongozi mpya.
Hallelujah. Yes, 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 yes. Yeah.
Majina yote ya Watanzania yatamtaja yeye na kumkubali yeye na kumuinua yeye.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
I will prophesy.
Amen.
Nimekuja mimi kuzigawa miliki za dunia kwa wana wa mwana-kondoo.
Ndio Baba. Amina.
Sijui kama unakubaliana na mimi.
Baba, tunakubaliana na wewe.
Unakubaliana na mimi?
Ndio Baba.
Kama unakubaliana na mimi upige makofi mengi.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amina Baba.
Ukae kidogo. Nataka tulio rohoni tunajua mambo ya rohoni. Na kutokea rohoni tunayatawala mambo ya mwilini. Kuwa rohoni haimaanishi nguvu yetu inaisha tu rohoni. Ukiwa rohoni unapata uwezo wa kuwa na nguvu ya kutisha kwenye ulimwengu wa mwili. Unapoingia kwenye ulimwengu wa mafunuo unapafasirika uhalisia wa wewe ni nani na umebeba nini, hata kama ulicho nacho hakijaonekana kwa macho ya damu na nyama. Nimeeleweka? Yaani kwenye ulimwengu wa mafunuo wewe unatafasirika kwamba miaka 5 ijayo, unanielewa? Miaka 5 ijayo wewe utakuwa kwenye ofisi fulani unafanya kazi. Miaka 3 ijayo utakuwa umepaka mafuta unahubiri injili mkoa fulani. Huo ni ulimwengu wa mafunuo. Unanielewa? Sasa yale yanayokuwa yanaonekana kwenye ulimwengu wa mafunuo yanakuwa yamebebwa na ulimwengu wa roho. Yanapothibitika kwenye ulimwengu wa roho, mwilini wanaona nguvu ya mambo uliyoyaona rohoni miaka 3 iliyopita. Kwa maana yake tangu tumeonana na wewe, tumefahamiana na wewe, au umeanza kuabudu kwenye madhabahu hii, kwenye ulimwengu wa mafunuo kuna mambo yamewahi kuonekana kwa ajili yako. Unanielewa eh? Kwenye ibada ya leo nataka yale mambo uliyoyaona kwenye ulimwengu wa mafunuo yathibitike kabla ya mwezi wa 5 haujaisha. Haleluya tena na tena. Sema unanielewa?
Amen.
Kwenye ulimwengu wa mafunuo kuna mambo makubwa juu ya mtu. Kuna mambo ya viwango juu ya mtu. Kuna mambo ya neema juu ya mtu. Kuna mambo ya ukuu juu ya mtu. Lakini unapoyaona mambo kwenye ulimwengu wa mafunuo kabla hajathibitika, waliokaa kwenye mifumo ya dunia wanakuja wanayateka. Wanapoyateka, unanielewa, inahitaji mtu ambaye na yeye anahitaji miliki za Bwana kwa nguvu. Maana Biblia inasema ufalme wa Mungu, yani miliki za Bwana zinatekwa na wenye. Je, unayo nguvu? Unanidanganya? Sema kwa jina la Yesu, napokea nguvu. Sema tena kwa jina la Yesu, napokea nguvu kutokea kwa Baba wa mianga. Rudia tena. Aha. Aha. Sema tena kwa jina la Yesu, napokea nguvu kutokea kwa Baba wa mianga. Sema Mungu wa mbingu za mbingu ameachilia nguvu leo, nami naipokea kwa jina la Yesu. Sema ninataka kupokea nguvu za kushinda ulimwengu na dunia hii kwa jina la Yesu. Piga Bwana makofi. How much you have the battle here? Raise your hand. Una vita hapa, inua mkono. Kila mwenye vita sahihi sahihi. Wote mna vita eh? Sasa anayepigana na wewe vita sio mdogo. Sio mnyonge. Anaweza akawa ni mtoto mdogo wa miaka 10. Anapigana na mzee wa Mbura mwenye miaka 65 na 7. Unanielewa? Lakini huyu mtoto kwenye ulimwengu wa roho, yeye ni mkuu wa mkoa. Kwenye ulimwengu wa roho. Yaani kile alichokikalia anaamua kesi za ulimwengu wa giza, anaweza kuwa yeye ni mkuu wa mkoa. Au anaweza kuwa yeye ni katibu mkuu wa taifa kwenye ulimwengu wa giza. Alafu wewe unakuja kupigana naye kama unavyomuona kwa macho ya damu na nyama, alafu kumbe yeye ana nguvu nyingi kwenye ulimwengu wa roho. Unanielewa ninachosema?
Ambaye hana elimu yoyote ya unalojua wewe, lakini ukiingia kwenye ulimwengu wa roho unaona yeye ndiye anaweza kukumiga na Mungu uliyembeba. Usimchezee mtu wa namna hiyo, usimchezee mtu wa namna hiyo. Anakuwa ana nguvu za ajabu mpaka anapata uwezo wa kufuata mwili wa mtakatifu, mwili ya mbinguni, anaigusa, anaimiga, anachukua nyota na vibali kwenye ulimwengu wa roho. Unapozinduka kwenye hiyo maono, unatakiwa uongeze kwanza power. Ukishaongeza power, unaenda kumshughulikia, na utakapoona nguvu yako inashindwa, kimbia haraka kwa aliye ndani ya meli. Unanielewa eh? Mimi hata kama wakiungana wachawi wakubwa wanaoongoza mabara saba ya ulimwengu huu, nawapiga mimi kwa kidole hiki kimoja hiki, nafanya tu hivi pa chapo kwa haraka. Wale wakubwa wanaopigana vita ya ulimwengu wa giza ambao wamesimamia mabara, yani kiongozi wa bara la Afrika ambaye ni mchawi kuliko wote, kiongozi wa bara la Ulaya ambaye ni mchawi kuliko wote, kiongozi wa bara la Amerika ya Kusini, wa Amerika ya Kaskazini na Australia, weka huko, weka na Antarctica, weka vyote na Asia, unanielewa? Wote waungane, waunganishe nguvu, alafu waje kupigana na hata kanisa kanakoonekana kanataka kuanguka. Hawawezi kwa kidole kimoja, hawawezi. Hata unielewi, hata unielewi mimi naposema, sio unaniangaliaje? Unanielewa? Kidole kimoja nikinyosha tu hivi, mataifa yanaanguka. Nikinyosha kidole kimoja hiki, mabara yanaanguka. Nikinyosha kidole hivi, watawala wa mikoa wanaanguka. Nikinyosha kidole hivi, wakuu wa wilaya wote kwenye ulimwengu wa giza wanaanguka wote. Sasa yaliyokushinda kimbia haraka, yalete hapa msalabani. Mimi nikija hapa nakuwa napita hapa, sikuongelei, naongelea mambo yangu mimi ya ufalme wa mbinguni, napita tu hapa. Nikipita nakuta kama kuna kesi yako mimi nakanyaga, mimi naenda. Unaweza kuwa umekuja hapa madhabahuni, umeyataja majina ya watu, unanielewa? Umekuja hapa unasema kuna watu wanaisumbua, lakini namhofia fulani na fulani. Ukiwa hapa madhabahuni ujue majina yao yamewekwa hapa madhabahuni. Utakapoona nimekuja nikaanza kutembea, ninatembea nikikanyaga majina yao na falme zao kwa jina la Yesu. Unanielewa sasa? Sasa hebu sema ukiwa wewe una watu ambao wanatesa maisha yako na wamechukua miliki za Mungu aliyekuumba kwenye asili yako, na wakachukua miliki za Mungu kwenye hatima yako, na wakachukua miliki za Mungu kwenye ndoto zako, mchana wa leo na asubuhi ya leo ninawaagiza wote kwa jina la Yesu aliye hai, waanze kuachilia kimoja baada ya kingine, na vile wamechukua vianze kuingia kwa jina la Yesu pale walipoanza kuvipokea kwa damu ya mwana-kondoo. Unapambana wenye vyeo, wenye viwango kwenye ulimwengu wa giza, ambao walio kwenye ulimwengu wa giza ndio waliosuka mifumo ya utawala, ambayo mfumo huo ndizo miliki. Unaelewa eh? Sasa miliki hizo hazitakiwi kuwa za dunia, zinatakiwa kuwa za mwanakondoo. Kwa nini shetani atawale dunia wakati baba yetu wa mianga aliyetupatia mkombozi Bwana Yesu, yeye anasema anatawala mbinguni, anamiliki duniani. Kama anamiliki duniani, umiliki wa Yesu Kristo duniani uko ndani ya wao wamwaminio. Anamtoa mshamba. Nisikilize, Yesu hatakuja Tanzania kumiliki viwanda. Yesu hatakuja duniani hapa Tanzania kumiliki makampuni. Hatakuja hapa kumiliki magari ya V8. Hapana, hatakuja hapa Yesu kwenda kukaa Ikulu. Atamchagua mtu mmoja ambaye anakaa ndani yake, atamweka anakotaka. Yeye akishakaa, Yesu anamiliki na kutawala. Wewe unatakaje? Unatakaje? Tukufanye nani saa hii saa hii? Tukufanye nani? Wote wananiangalia tu. Hata wanaosema hawaelewi. Nimesema hivi. Yesu anamiliki, anatawala mbinguni. The Bible says. Anasema Yesu anatawala mbinguni, anamiliki. Sasa anamilikije duniani? Umewahi kukutana naye? Wewe ukimwamini, unanielewa? Yeye anaingia ndani yako. Na kama ukilishika neno lake, yeye na Baba Cha mtu. Unaweza kuamua unaishi miaka 200 na ikawa. Unaweza kuamua nataka nikae kwenye nyumba ya ghorofa ikawa. Unaweza kuamua mwezi ujao unanunua gari ikawa. Unaweza kuamua mwezi ujao unajenga nyumba ikawa. Imani yako ndiyo haba. Ikiongezeka leo kuna miujiza unaondoka nao kabisa kabisa. Asema Bwana. Imani yako ikiongezeka, anasema ikiwa mtajaliwa kuwa na imani angalau punje ya haradali, mtaiambia milima hii ng'oka, nayo itang'oka. Sasa milima inawezekana ni tatizo ulionalo, au ni majaribu ulionayo, au ni shida ulionayo, au ni magonjwa ulionayo. Kwa neno lako wewe,
Ndiyo Bwana.
kwa neno lako, sio neno la nabii.
Wewe.
Neno la nabii ni baadaye wewe umeshindwa, ila kwa neno lako wewe, kwa neno lako imani ikiwa imejaa kwa neno, sio la nabii. Neno la nabii ni baadaye. Wewe unaposhindwa na ninapotenda jambo juu yako umeshindwa, ninakuambia iko wapi imani yako ya kwanza? Lazima niseme, ni lazima mimi niseme. Nirudie tena. I want to teach like a teacher, but I have a speed kidogo. Si sawa? Tukafanya kazi kidogo. So tunapokuwa tumemkaribisha Roho wa Bwana akaingia ndani yetu, anaanza kutufunza namna ya kuenenda. Maana Biblia inasema Roho na yeye hutufanya kuomba au hutuombea kwa namna ya kuugua tusiyoweza kutamka, ambapo unapokuwa unaomba katika Roho anasukuma the will of God differ with your will. Kuna makusudi yako ulionayo au matakwa yako, ukiyaomba inakuwa ni manyonge. Wewe unaomba kutegemeana na familia na elimu uliyosoma na mtaji ulionao, unachemsha. Hapana, unatakiwa uombe zaidi ya vile ambavyo vinakuzunguka. Unaweza kuamua sasa hivi ukasema hivi, Tanzania hii mikoa iko 30 na ngapi? Na moja. Kwenye mikoa 31 nataka nimiliki kiwanja kimoja kimoja kwa kila mkoa. Ona wanavyoniangalia. Ngoja mimi naona kama hili kanisa halielewi kama ni la dunia. Let me tell you. Anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani?
Mali ya Bwana.
Hujasema vizuri. Anasema vyote vijazavyo nchi ni mali ya nani? Ni mali ya serikali ya Tanzania? Ni mali ya Samia?
Hapana.
Ni mali ya waziri mkuu?
Hapana.
Umeona msikio, umeona vizuri? Umeona sasa vizuri? Eti ni mali ya spika wa Mungu.
Hapana.
Vyote vijazavyo nchi ni mali ya Bwana. Alafu anasema yeyote nimtakaye ninafanyaje?
Nampa.
Akasema anampa vya mkoa mmoja. Yeyote amtakaye anampa.
Ndiyo Bwana.
Kama Mungu tunayemwabudu angekuwa hakutaki, usingekuwa kwenye ibada ya leo. Kwa kuwa uko kwenye ibada ya leo, na kuhakikishia Mungu anakutaka. Na kwa kuwa Mungu anakutaka, na kwa kuwa Mungu anakutaka, ninaziagiza miliki za taifa la Tanzania. Pokea kila mmoja kwa jina la Yesu aliye hai. Ya, unachukua tunabeba, unachukua unabeba, unachukua unabeba, unachukua unabeba, unabeba. Ndani ya miezi kama mitatu inayokuja, unanielewa?